Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na wakati mwingine kabisa katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Na leo bwana, tumesafiri mpaka mkoani Tanga, wilaya ya Handeni. Tumekutana na dada hapa ambaye yeye ana simulizi yake ya mkasa wake wa maisha ambao umemkuta. Amekutana na vigingi vingi sana, mambo ya kichawi huko ambapo alinusurika kupotea katika mazingira hayo ya kishirikina. Ziko sababu nyingi sana ambazo zimetokea hapo na vyanzo vingi sana ambavyo vimetokea hapo. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, lakini kama ilivyokuwa kawaida yetu katika kipindi cha Mikasa, kama mimi huwa napendelea kutumia Azam Energy. Ni moja kati ya bidhaa ambazo ni nzuri sana kutoka kwa Azam Product, ambao hii energy mimi huwa nikiitumia huwa napata msisimko mzuri kabisa na huwa napata ile power ya kuweza kukaa mbele yako hapa na kukuletea mikasa iliyokuwa mizuri na yenye msisimko na yenye kuelimisha na yenye kukujuza vitu mbalimbali ambavyo huenda ikawa ulikuwa hauvifahamu. Kwa hiyo hapo na wewe ulipo, kama unatazama mikasa right now, kamata Azam Energy yako alafu uweze kuonja ule msisimko uliokuwa poa zaidi. Na sister hapa naye atakuwa na energy yake, atakuwa anasimulia vizuri kabisa. Habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona sauti yako iko chini kidogo ama?
Niko poa.
Habari za huko
Nzuri.
Tanga hiyo Handeni kunasifika sana na mambo ya uchawi uchawi sana huko.
Yeah.
Sasa nyuma ya kamera uliniambia kwamba kuna vitu vilitokea. Mwanzo ulikuwa ukiishi tu vizuri, lakini baadaye ukaja kupata matatizo ambayo yalisababishwa na kurogwa na familia, yani watu wa karibu na vitu kama hizo kupelekea kuumwa na vitu vingi sana. Story ile inasikitisha, lakini pia inatisha kidogo kutokana na aina ya matukio ambayo umeyapitia. Sasa hapa nataka unielezee kwa kina zaidi, tatizo lilianza vipi na mwanzo ilikuwa kwa vipi kabla ya tatizo na baada ya tatizo, na jinsi story nzima jinsi ilivyokuwa.
Kwanza nilikuwa naishi na wazazi wangu Dar, wakaniandikisha Dar es Salaam, nikaanza kusoma chekechea.
Dar es Salaam.
Baada ya hapo wakanipeleka mkoani Tanga, nikakabidhishwa kwa mashangazi zangu, nikawa naishi na shangazi yangu, nikaandikishwa darasa la kwanza.
Ambapo Tanga ni kwa baba.
Kwa babangu. Pia hata mamangu ana bibi mzaa mama anaishi huko huko, ila baba alinikabidhi upande wa kwake wa mdogo wake. Nikawa nakaa na shangazi, nikaanza shule vizuri.
Ikiwa yeye bado yupo, wao wapo Dar ama?
Wao walikuwa bado wanaishi Dar, baba, mama, dada na wadogo zangu. Wao walikuwa wanaishi Dar, mimi nikawa naishi Tanga kwa shangazi yangu. Nikaandikishwa darasa la kwanza, nikawa nasoma vizuri, mtihani ukija nashika nafasi ya kwanza, tunaenda vizuri, walimu wakanipokea vizuri, na kutokana na juhudi zangu za darasani wakawa wananipenda. Nikawa nashika nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Tukaingia darasa la pili, nafasi yangu ndio hiyo hiyo ninaocheza nayo.
Ulikuwa uko vizuri yani?
Nilikuwa niko vizuri yani tuseme. Kama sijashika nafasi ya kwanza, ya pili au la ya tatu. Hivyo hivyo nikaenda, nikawa kwenye likizo ndo nakuja Dar kuwasalimia wazazi wangu. Nikishamaliza likizo narudi Tanga. Nikasoma, badala ya kufika darasa la tano, mama akarudi Tanga. Na yeye kama kazi yake ni ya Tanga, kwa hiyo tukawa tunaishi wote. Baba naye akakaa baada ya miaka kadhaa na yeye akarudi, kwa familia yote ikawa imerudi Tanga, naishi na wazazi wangu.
Sababu za kurudi zilikuwa nini?
Baba yeye ni mfanya biashara wa mazao kama mahindi, maharage, mbaazi. Kwa hiyo kipindi alipokuwa yupo Dar, ila anatumia kuagizishia watu, anaweka vibarua, ina maana haoni faida ya vile vitu kwa sababu wanaomsimamia hawamfanyii sahihi kama anavyotarajia kupata. Kwa hiyo kutokana na hasara alizokuwa anazipata, akaona kwamba bora arudi asimamie mwenyewe masuala yake ya shamba.
Ndio.
Na mama naye akaona tu kwamba bora arudi, kwa sababu hata pia nilivyokuwa naishi na shangazi nilikuwa napitia changamoto nyingi. Ina maana majirani nao akamwambia unaonaje urudi tu ukae na mwanao, na yeye akarudi. Kwa hiyo tukawa tunaishi wote na wazazi wangu, wakajenga, tukaanzisha makazi wote Tanga. Badala ya kufika darasa la 6, nafasi zangu zikawa ndo zile zile tu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilivyoingia tu darasa la 7, ilipofika mwezi wa 4 nikaanza kuumwa. Kwanza kabla mimi akaanza kuumwa babangu, kashikwa tu na homa, akajitibia tibia akawa sawa. Lakini ile homa ilivyomshika alianza tu masuala kugombana gombana kwenye familia, alikuwa kuna baadhi ya mirathi yake anadai, kwa hiyo ika ugomvi ugomvi ugomvi, lakini akapata akawa sawa.
Yeye na familia yake.
Tukakaa, tulivyofika mwezi wa 4 mimi nikaanza kushikwa na homa. Homa ile ilivyonishika Darasa la 7 mwezi wa 4.
darasa la 6 hiyo. Ah, okay.
Kwanza kabla ya hapo ilikuwa nipo darasa la 5. Ambapo baba na mama ndio walikuwa wamerudi kule. Ila walivyorudi tu hatukukaa muda mrefu, kaanza majanga. Kuna mdogo wangu wa kiume ambapo tupo watoto 6 kwa sasa, ila muda huo tulikuwa tupo 5. Ambaye na dadangu wa kwanza, mimi ni wa pili, anafuata mdogo wangu mwingine wa tatu naye ni wa kike, anafuata wa nne ni wa kiume ndio naye muongelea, alafu anafuata mwingine wa kike. Sasa mdogo wangu wa kiume majanga yalipoanza akaanza, kuna siku tumekaa tumebandika maji ili nimuogeshe, yale maji akamwagikia akaungua. Aliungua sana tu, akapelekwa hospitali, akalazwa kama mwezi kasoro wiki moja, akarudi akapona. Tumekaa kama wiki mbili, mama na yeye akaanza kuumwa. Lakini alivyokuwa anaumwa alikuwa ni mjamzito. Ameumwa kupitia huku na huku huku na huku mpaka mimba inaendea mwisho ndo akapata nafuu. Lakini kutokana na maradhi alikuwa anaumwa, hospitali alikuwa anaenda akipimwa haonekani tatizo. Ila nyumbani matatizo hayaendani, matatizo tu ambayo ya ajabu, yani ni ya kama ya shirki. Kuponea hospitali akaja akaponea kwenye masuala ya kienyeji. Ila kapona, tukakaa kidogo, ndo nikaja nikaanza na mimi kuumwa. Nilivyoanza na mimi kuumwa, nimeanza tu ghafla nimeshikwa na homa. Siku nimekaa nikawa naona kichwa kinaniuma. Nikamwambia mama kichwa mbona kinaniuma, akanipa panado nikanywa. Kesho yake nikaenda zangu shule. Yaani nilivyokuwa shule ya msingi, shule nilikuwa naipenda, hata kama nikiwa naumwa vipi, hata mtu akiniambia nikae sikai. Nikaenda shule, nimetoka nyumbani mzima tu, nikafika shule, ilipofika mida kama saa 4 hivi, nikajua na baridi kali. Alafu mwalimu akiingia darasani namchukia. Alafu naona moyo unanivuta unaniuma, natetemeka. Nikamwomba mwalimu, nikatoka nje nikakaa juani. Mwalimu akampigia simu kakaangu, bwana kuna mdogo wako anaumwa huku, ndio mchukue. Kaka akaja na pikipiki akanichukua, tukarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapewa dawa za maumivu. Nika kidogo naendelea vizuri, kichwa kikapungua. Kesho yake tena nikaoga nikaenda shule. Mida ile ile tena ile ilivyofika saa 4 kichwa tena kikaanza na baridi kali. Mwalimu tena akapiga simu tena nyumbani, kaka akaja akanifuata. Siku ya tatu nimeenda shule, ile hali tena ikanijia, ila kadri siku zinavyozidi kwenda na maumivu ndo yanavyonizidia na hali yani kimwili afya ndo inavyozidi kudhoofika. Nikarudi, kurudi kesho yake nikaambiwa haina haja kwenda shule kwa sababu unaenda unarudi unaenda unarudi, hebu kaa tukuangalie. Inabidi tukupeleke hospitali. Kesho yake nikapelekwa hospitali. Kufika hospitali wakaniambia na malaria kali. Nikachoma sindano. Niliandikiwa sindano za masaa. Nikarudi nyumbani, muda ukifika baba ananipeleka zahanati, nachoma sindano narudi nyumbani. Sindano natumia lakini hali inazidi kuwa mbaya.
Nikamaliza dozi lakini bado. Siku hiyo tumekaa nje, mama alikuwa anafua, mimi nilikuwa nimelala nje, kuna mti nimelala. Nilivyolala mkono wangu wa kulia ukawa unatetemeka. Mkono ule ulikuwa unatetemeka, nikamwambia mama, hebu ona mbona mkono wangu unatetemeka? Akanambia huwa ni kawaida binadamu kinyumbani tunasemaga kuna asili ya nyoka, kwamba kama msisimko wa damu kwa mkono unakuta unaweza ukatetemeka au kichwa kikasisimka au mguu. Nikamwambia sawa. Ile ile hali ikawa inazidi, nikamwambia mama, mbona uachie? Akanambia ushaanza uoga wako.
Wakati huo mkono unatetemeka kulikuwa kuna maumivu yoyote?
Hakuna maumivu yoyote, ila mkono unatetemeka, yani wa kulia unatingishika.
Wa kushoto wa kulia?
Sasa badala pale tukakaa, umetingishika umetingishika kama lisaa hivi, ukaachia. Tukalala, tukaamka kesho yake mkono ukaanza sasa kwamba bila mapumziko unatetemeka, hata nikiuzuia vipi unatetemeka. Nikamwambia mama, ile hali ambayo nilikuelezea jana, angalia sasa hivi tena imejirudia. Akaniambia sasa hata kama ni huo msisimko wa damu, mbona kwamba inakuwaga tu ni dharura, tena si kwa muda mrefu. Nikamwambia ndio hivyo, nashangaa hata mimi. Ilikuwa mida ya mchana. Ilipofika usiku, mkono nao wa kushoto nao ukawa nao unatetemeka. Kwa hiyo mikono yote miwili ikawa inatetemeka. Alafu naona baridi kali, naweza nikafunika mashuka hata matatu. Naona baridi ile ukinishika mwili wangu ni wa moto. Usiku tukalala, ambayo ilikuwa ni siku ya tatu ile, baada ya kuona hiyo mkono unatetemeka. Tulivolala nikawa kuna ndoto inakuwa inanijia nikilala kwamba nipo porini kwenye kichaka. Ni kwenye kile kichaka kuna watu. Saa nyingine naota nakula nyama au naota nakula ndizi, siwafahamu.
Hao watu ulikuwa unawafahamu?
Ila naona tu kwamba ni watu wamevaa nguo nyeupe, wengine nyeusi, vitambaa hivi vimeshonwa, wengine wamevaa vitambaa vya magauni meupe, wengine rangi nyekundu, wengine nyeusi. Kucha zao ni ndefu, nywele zimedondoka hadi mgongoni. Au naota sasa muda ambao nataka kurudi, nakuwa naota nyuma nakimbizwa na nyoka mkubwa.
Muda ambao unataka kurudi wapi?
Yaani ninavyokuwa si ndo naota nipo msituni kule. Sasa kwamba nikiwa nataka kutoka msituni kurudi nyumbani, ila hapo nipo kwenye ndoto. Njiani ninavyorudi nyumbani kwamba nyuma kuna nyoka anakuwa ananikimbiza. Asubuhi nikamhadithia mama. Mama, mimi nimeota leo hivi na hivi na hivi na hivi. Kaniambia ni ndoto tu.
Katika kula hizo nyama na ndizi na nini na nini, kopo unakula wewe mwenyewe au watu ndio wanakulisha?
Kuna muda unakuta na wanakuja wananiletea sahani, wananiambia chukua chakula ule.
Na nyama ulizifahamu nyama za nini?
Kwamba ni za aina gani? Hapana. Ila nyama zile ni mbichi, hata kupikwa hazijapikwa. Alafu kwamba nikiambia kwamba nishakula, nikitaka kunawa yale maji ambayo wananimwagilizia ni damu, si maji. Alafu nikiwaambia na kiu, wananipa damu kwenye kikombe, sio maji. Naambia mbona maji yenu yana rangi hiyo? Wanasema hayo ndo maji yetu tunayotumia sisi. Nakunywa.
Na wewe ulikuwa unakula sasa hivi, unakula na maji unakunywa.
Nakula maji nakunywa.
Ilikuwa vina ladha gani kwa huko kwenye ndoto ulivyokuwa ukiviona? Vitamu kama kawaida?
Kama kawaida tu, kama unavyokula nyama tu ya kawaida.
Hauhisi ubichi ule?
Yaani sihisi.
Unaiona mbichi?
Naiona mbichi ila sihisi, yani ile akili kwamba hii nyama mbichi mtu huwezi ukala, yani sihisi kitu chochote.
Ila ukila na hiyo damu ambayo ni maji.
Nakunywa, ninavyokunywa kwamba nakunywa kabisa, naona kwamba hii ni damu. Ila mimi sihofi kwamba na haina ladha kama ya maji. Ila sasa nakunywa kwa maana kwamba ile tayari kwamba sio akili yangu.
Mpaka kiu yako inakata.
Basi hivyo hivyo ile ndoto ikanitembelea inanitembelea. Ila jinsi ile ndoto kila siku ninavyolala inanijia, na ndo hali yangu inazidi kubadilika. Na maana kuanzia hapo leo unaweza ukaota ndoto hii, kesho hii, zinatofautiana.
Na ndoto ni ya aina hiyo hiyo moja.
Kuna muda naota ndoto, kuna mtu Kuja kwa nia ya kunikaba. Mtu huyu anavyokuwa anakuja, usoni siwezi kumjua kwamba ni mwanamke au ni mwanaume. Ila anakuja akiwa amevaa mavazi ya nguo nyeusi, afu kichwani anajifunga kilemba cha rangi nyekundu. Ina maana ninapolala yeye akija anasimama kwenye kichwa. Pale nilipoegeshea kichwa changu kwenye kitanda pembeni yake ndio anaponisimamia. Sasa anavyokuwa yeye anakuja kwa dhumuni la kunikaba. Anavonikaba mimi nakuwa nipo kwenye ndoto, ila najiwa na ndoto kwamba kuna mtu anataka kukukaba. Ila madai yao wanasema kwamba baba ana mashetani upande wa mama yake ambao ni mashetani mazuri ya kumlinda, kwa sababu bibi mzaa baba alikuwa na mashetani yake. Kwa ile kama mizimu yake inakuwa inalinda kwa watoto wake. Kwa kile ndo kilichokuwa yule mtu akiwa ananijia, basi yule shetani wa baba ambaye ni kwa ajili ya kumlinda kutokana na upande wa mama yake huko kule pale pale ninapokuwa kwenye ile ndoto, ananijia kwamba amka, kuna mtu anataka kukukaba. Kwa ile ninavyokuwa naambiwa amka, kuna mtu anataka kukukaba, mimi nakurupuka kwamba nimuwahi yeye nimkabe kabla hajanikaba mimi. Sasa ile nimuwahi yeye, ninavyokurupuka pale simkabi yule mtu. Cha kushangaza kwamba nakuwa kama yule mtu nimelala naye, namkaba yeye, afu pale pale nashtuka sasa nakurupuka kwenye usingizi, ndo nakuta kama ni mtu namkaba
Ambaye umelala naye sasa.
Ambaye nimelala naye.
Yaani yeyote ambaye alikuwa pembeni yako wewe utamkaba.
Ina maana kwamba ile ndoto sina niambia yule anayetaka kunikaba yupo pembeni yangu. Sasa mimi nakurupuka naambiwa muwai kabla hajakukaba yeye. Sasa ile nakurupuka ni muwai yeye, basi unakuta yule nilolala naye namkaba yeye. Pale pale ninapokuwa namkaba nakurupuka usingizini, akili yangu inarudi, ndo namwachia yule ninayemkaba. Sasa ikaenda ikaenda, siku tumekaa, nikawa sasa na akili nayo inapotea. Nikikaa kuna muda nakaa moyo unaniuma, unavuta unavuta unavuta, afu nahisi kwamba kuna mtu ananifuata, ananiambia twende twende twende, sasa hivi ukaishi huku kule kwenye ule msitu unapokuwa naenda, ina maana ndo anaponiambia twende. Sasa mimi naambia ngoja kwanza nifanyaje, niage, kwa sababu siwezi kwenda bila kuaga.
Mtu ambaye anakufuata unamfahamu?
Yaani siletei taswira kumjua kwamba ni nani. Ila unakuta saa nyingine anakuja kwamba ni mwanaume au ni mwanamke. Ila kutokana na umbo la mwili.
Yaani Usoni unakuwa humuoni ama unaona sura lakini ambayo huijui, ngeni.
Yaani sura Inakuwa naiona, lakini kama kuna kitu kinanipumbaza akili yangu kwamba nisimjue yule mtu ni nani. Sasa siku nilivyokaa nikawa sasa kwamba ile hali inanizidia, hata akili yangu inakuwa ile hali ikinijia na moyo unaniuma, unavuta unavuta, afu nahisi watu wanakuja. Na naanza napiga makelele napiga makelele. Ninavyokuwa napiga yale makelele, kwenye akili yangu najijua kabisa kwamba hapa napiga makelele, ila kujizuia
usiku huo,
hata mchana, asubuhi, Yani ile hali sasa ikainanijia kwamba kama ni asubuhi kile kipindi kikicharuka kinakuja, naweza nikakaa labda masaa mawili au lisali moja na nusu kinakata.
hata kama hujalala yani.
Kikikata ni mtu kabisa, tunaongea vizuri nini nini, afu ile hali inanijia. Ikinijia miguu inaanza kupoa. Yaani inapoa kabisa, inapooza, ni inakuwa ya baridi. Inatoa maji, inapooza mikono, miguu inapoa. Ile hali ikinijia tunajua kwamba ile hali inataka kunijia. Kwa kile kipindi kitanijia, kikinijia nitakaa labda masaa mawili matatu. Alafu kikikata akili yangu inarudi, tunakuwa sawa, tunapiga story, unaweza kaniambia niletee hiki nakuletea. Ikawa hivyo. Sasa siku nilivyokuwa nimekaa, moyo ule ukawa unaniuma unaniuma, mara tumboni kwangu kukawa kunalia kama chura. Chura kabisa, unavyomjua yeye anavolia.
Unanguruma tumboni.
Tumbo linanguruma, chura kabisa, analia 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 jinsi vile kwamba hata wewe nilokaa na wewe hapo unasikia. Mimi mwenyewe najisikia na wewe nilokaa na wewe unanisikia. Afu yule chura anavyokuwa analia kwamba anapanda ukujua, anapopanda unaona kabisa ni kitu kinapita. Unakiona kabisa kinapita kinapita, kikija kinanikaa hapa kwenye koo. Ikishanikaa hapo nakabwa na kakamaa, afu najiwa na kwikwi ya ghafla.
Ile kwikwi mlio wake yani huku kama yani mdundo kuku anavyokuwa anawika, yani sio kwiki kama hii ya kawaida unajua wewe. Sasa ikishanijia ile na kakamana kakamana, ikisha kakamaa hapo na
Yaani unaposema kama jogoo anawika, ina maana unakuwa unatoa sauti kama ya kuku. Unawika kabisa.
ila ni kwikwi ile inavyokuwa inani, na ile kwikwi inavyokuwa naitoa na banwa mbavu hizi kwamba watu watanishika. Alafu kwamba inanijia inanizidia inanizidia ile kwikwi na kakamaa na kakamaa, natokwa na mapovu mdomoni, masikioni, machozi yananitirika nitoka hapo na kwa nimepoteza fahamu kwamba sasa yanayoendelea siyaelewi kwamba ni lipi au ni lipi. Mpaka labda nikishakuwa sawa mtu atanigisia kwamba da ulifanya hivi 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 hivi. Alafu nikishakuwa sawa sasa, labda akili yangu ishaanza kurudi, nitaona kizunguzungu. Ile hali ikawa imeendelea imeendelea, lakini jinsi ile hali sasa inavyoendelea, baba unakuta muda huo ananipeleka kwa ustazi. Muda huo ananipeleka ustazi, labda nitaenda atanipa makombe, atanisomea kisomo, dua nini nini.
Makombe ni manini?
Ni karatasi mtu anakuwa anaichukua, anaandika kwa, anatumia nanilia peni hizi zinaitwaje hizi, anachukua anaandika Qur'ani, yani ni dua, ila anatumia kuandika kwenye karatasi kwamba labda ni alhamdu, ni dua gani, dua yoyote ile anakuwa anaiandika kwa Kiarabu kwenye ile karatasi, alafu anaisomea ile karatasi. Akishaisomea anakupa, akishakupa anakwambia ukaitie kwenye maji. Ukishaitia kwenye maji, labda anaweza akakwambia unywe siku hiyo hiyo, au anaweza akakwambia ukaitie kwenye kopo na lijaza maji unywe kwa muda wa siku 7, kwamba kila unapohisi kiu unachukua ile chupa, unachukua glasi yako ya maji, unamimina yale maji kidogo, unakunywa. Nakumbuka mtu wa kwanza kabisa ambaye alianza kuitwa nilivyokuwa naumwa hivyo, kuna mama alikujaga, alikuwa ni ustadhati, akanisomea akanisomea, lakini kadri anavyonisomea matatizo yananizidia. Kwa yule mama tuseme kwamba ikawa kama ameshindwa. Nikapelekwa kwa mganga anayetibu kwa kienyeji na hizi tunguli, vibuyu.
Maeneo gani hayo?
Ni kwamba kipindi hicho tulikuwa tupo Tanga ya Handeni, lakini Handeni ni vijijini vijijini huko. Kwa huyo mganga alikuwa anakaa kwa Maraho, kijiji kinaitwa kwa Maraho, ila si mbali sana na nyumbani.
Kijiji kipi hicho?
Tulivyoenda yule mganga akaagiza kuku, akaagiza kitambaa cheupe, cheusi na chungu. Akasema kwamba hii tiba itabidi ikafanyike bondeni kwenye mti mkubwa. Tukaenda akanitibia kule kwenye ule mti, akanichanja chale. Huwa wanatumia, anachukua kiembe anakuchana chana, anachukua vile vibuyu vyake, kuna dawa anaziweka na kupakapaka. Afu yule kuku anamchemsha na mizizi ya dawa anakupa unakunywa. Tukaenda tukakaa siku mbili tatu, kwamba unaona nafuu, ukitoka hapo vinachipuka vinazidi tofauti na vile vya mwanzo. Nikawa natetemeka na miguu, miguu inatetemeka, yani hata nikikaa miguu inatetemeka, mikono inatetemeka, kichwa. Siku hiyo tumekaa, baba akawa amesafiri amekuja Dar. Alipokuja Dar akaniacha mimi na mama yangu na dadangu na wadogo zangu na kakaangu. Sasa tumekaa, ilikuwa mida ya jioni kama saa 12.